Najua una hamu sana ya kuisikia sauti ya Mungu. Sasa leo nakuletea mambo matano yanaweza kukusaidia uweze kuisikia sauti ya Mungu. Mungu anatamani sana tumsikie anasema nini, lakini wanadamu tunakuwa na mambo mengi sana ambayo yanatuzunguka hata tunashindwa kabisa kuisikia sauti ya Mungu. Sasa kabla ya mambo haya matano, ngoja nikupe hizi njia ambazo Mungu huwa anaongea na watu wake. Njia kubwa kabisa ni kupitia neno lake. Ukisoma neno la Mungu, hapo ndo unaweza kusikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na Biblia ili uweze kusoma na kusikia sauti ya Mungu. Lakini Mungu anatumia sauti ndogo ya utulivu. Sauti ndogo. Mungu hapendi kumlazimisha mtu. Kwa anatumia sauti ndogo sana. Kwa lazima wewe umetulia sana, uwe katika utulivu sana ili uweze kuisikia sauti ya Mungu. Lakini Mungu pia anaweza akatumia ishara. Barabarani unapita, kuna kitu unaona, au hisia, unahisi kitu. Ngoja niende sehemu fulani. Unaona kama ni hisia zako, lakini kumbe Mungu ndio anaongea na wewe. Mungu pia anaweza akatumia malaika, kama Ibrahimu alivyofuatwa na wale watu. Ibrahimu alijua kuwa hawa sio watu wa kawaida, ila ni malaika ambao walikuwa wanaenda kuangamiza Sodoma na Gomora, lakini Ibrahimu aliwatambua na akaweza kupata ujumbe ambao Mungu alikuwa ameuleta. Lakini pia Mungu anaweza akatumia maono. Unaweza kuwa umekaa au uko sehemu unatembea, ukashangaa unaona kitu ambacho sio cha kawaida au sio cha ulimwengu huu. Lakini pia Mungu huwa anatumia ndoto. Mara nyingi sana kwenye Biblia tumeona Mungu akitumia ndoto kama njia ya kusema na watu wake. Ukilala kwenye usingizi unaota ndoto ambayo inakuwa na majibu au inakuwa na maelekezo ya maisha yako au jambo lolote ambalo unapitia. Lakini njia nyingine Mungu anatumia Wakristo wengine. Mungu anaweza akatumia mtu akaja akwambia kitu. Anaweza akatumia mchungaji anahubiri au mtu yoyote yule akaja akwambia kitu, na hiyo hapo kawa umesikia sauti ya Mungu. Lakini pia Mungu anaweza akatumia mazingira. Mazingira yako, maisha yako, kuna jambo unaweza kuwa unapitia, lakini katika hilo jambo Mungu akaongea na wewe, ukaisikia sauti ya Mungu. Inaweza likawa hata ni jambo baya au jema, lakini mwisho wa siku, mwisho wa hilo jambo unaisikia sauti ya Mungu. Lakini pia Mungu anaweza akatumia sauti ambayo inasikika, sauti kubwa inayosikika katika masikio. We, usifanye hiki au fanya hiki, sauti kabisa, na ukashangaa. Kama alivyoongea na Paulo, alitumia sauti inayosikika na watu wote waliokuwa naye walisikia kwamba Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Lakini katika hii video nitakupa haya mambo matano ambayo ukiyafanya yatakusaidia sana kuweza kusikia sauti ya Mungu. Leo tutatumia historia ya Samweli na Eli ili kuweza kujifunza mimi na wewe tunawezaje kuisikia sauti ya Mungu. Ni kwenye Samweli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 11. Basi mtoto Samweli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Kwa hiyo jambo la kwanza ili uweze kuisikia sauti ya Mungu, kwanza ni lazima umtumikie Mungu. Ni lazima uwe unafanya kitu kwa ajili ya Mungu. Samweli kwa yupo hekaluni, amekulia hekaluni, anafanya kazi za hekaluni, alikuwa anamtumikia Mungu mbele ya Eli. Kwa ina maana wewe kuna sehemu ambayo unaweza ukamtumikia Mungu. Kuna mtu fulani ambaye anaweza akawa ameshaanza kumtumikia Mungu tayari, na unaweza ukajiunga kuweza kumtumikia Mungu pamoja naye. Anaweza akawa ni mchungaji au yoyote yule. Neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile. Watu wengi walikuwa wasikii neno la Mungu, walikuwa wasikii sauti ya Mungu kwa kipindi kile. Lakini tukiendelea hapo utagundua kuwa Samweli ataisikia sauti ya Mungu, lakini chanzo ni kwa sababu alikuwa akimtumikia Mungu. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10 inasema, kila mmoja kwa kadiri alivyoipokea karama. Kwa hiyo ndani ya kila mmoja, ndani yako kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kwa hiyo kwa kadiri ulivyoipokea ile karama, itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Kwa kile ambacho umepewa na Mungu, kama umepewa kuimba, kucheza, ni mwandishi mzuri, mwongeaji mzuri, chochote ulichopewa na Mungu, umepewa kuigiza, chochote ulicho nacho kitumie kwa ajili ya Mungu, kwa sababu Mungu amekiweka hicho kitu ndani yako ili uweze kumtumikia. Yohana sura 12 mstari wa 26 inasema, tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu.
Na kumheshimu maana yake ni nini? Mimi nikiwa simheshimu mtu, nitampuuzia, nitamwacha. Bwana, sitaongea naye. Lakini kama namheshimu mtu, nitaongea naye. Kwa hiyo tukimtumikia Yesu, Baba atatuheshimu. Na kutuheshimu inamaanisha kwamba ataongea na sisi. Mstari wa pili, ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona. Kwa hiyo jambo la pili, ili uweze kuisikia sauti ya Mungu, ni lazima utamani kuwa na hisia za rohoni. Tunayo haya macho, tunayo haya masikio, lakini kuna macho, kuna masikio ya rohoni. Ndio maana Yesu alisema, nimekuja ulimwenguni kwa hukumu, ili wale wasioona waone na wale wanaoona wawe vipofu. Alikuwa hamaanishi macho haya tulionayo, alikuwa anamaanisha macho ya rohoni. Mathayo sura ya 13 kuanzia mstari wa 13 inasema, kwa sababu hii nasema nao kwa mifano. Wanafunzi walimuuliza Yesu, kwa nini unaongea na makutano kwa mifano? Kwa nini unaongea na watu kwa mifano? Kwa nini usiwaambie tu ukweli? Kwa nini usiongee moja kwa moja? Alisema, kwa sababu hii naongea nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni, na wakisikia hawasikii wala kuelewa. Kwa hiyo Mungu anatamani kuongea na sisi, lakini akiongea hatusikii. Mungu anatamani kutuonyesha vitu, lakini tukitazama hatuoni. Kwa hiyo Mungu anaongea na sisi kwa mifano. Na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona. Kwa nini? Kwa maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito. Yohana alikuwa anasema nuru ilikuja ulimwenguni, lakini watu wakapenda giza kuliko nuru. Mioyo ya watu ikapenda mambo maovu. Kwa hiyo ili uweze kusikia sauti ya Mungu inabidi uchukie mambo maovu, uchukie dhambi. Dhambi ndio inafanya mioyo ya watu kuwa migumu. Kwa maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na masikio yao hawasikii vyema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya. Lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona, na masikio yenu kwa kuwa yanasikia. Alikuwa anaambia wanafunzi, heri macho yenu kwa kuwa yanaona, na masikio yenu kwa kuwa yanasikia. Lakini kwa nini masikio ya wanafunzi yalikuwa yanasikia na macho yao yalikuwa yanaona? Ni kwa sababu walikuwa wanatamani kusikia, walikuwa wanatamani kuwa na hisia za rohoni. Ndio maana waliweza kuyajua, kuyahisi, kuyaona, kuyasikia mambo ya rohoni. Kwa hiyo Eli sasa inaposema alikuwa amelala mahali pake, haimaanishi kuwa Eli alikuwa amelala. Ndiyo, Eli alikuwa amelala usingizi, lakini Eli alikuwa amelala usingizi wa rohoni. Mambo ya Mungu yalikuwa yanampita, lakini pia macho yake yalikuwa yameanza kupofuka. Macho yake hayakupofuka kabisa, lakini yalikuwa yameshaanza kupofuka asiweze kuona. Ni kweli Eli alikuwa ni mzee na macho yake haya yalikuwa yameanza kupofuka, lakini pia macho sasa ya rohoni yalikuwa yameanza kupofuka. Ndio maana sauti ya Mungu ilikuwa adimu kipindi kile. Mstari wa 3, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Kwa ili uweze kuisikia sauti ya Mungu ni lazima uwe na Roho Mtakatifu. Hekalu lilikuwa na taa ambayo ilikuwa inawashwa na mafuta. Na mafuta, nadhani unaelewa, mafuta ni Roho Mtakatifu. Kwa ni lazima uwe na Roho Mtakatifu ili uweze kuisikia sauti ya Mungu. Yesu ni nuru ya ulimwengu, lakini bila Roho Mtakatifu huwezi kukutana na Yesu. Kwa ni lazima uwe na Roho Mtakatifu ili uweze kuisikia sauti ya Mungu. Kwa miaka hii ya kina Samweli na Eli walikuwa wanatumia mafuta, lakini leo tuna taa hizi, tunatumia umeme. Nikisema nizime hii taa hapa, inakuwa giza. Hii taa ndio Yesu, na umeme unaowasha hii taa ni Roho Mtakatifu. Kwa ni lazima uwe na Roho Mtakatifu ili taa au nuru iweze kuwaka, kwa sababu ukiwa na giza huwezi kuona kitu, ila taa ikiwashwa, Roho Mtakatifu akiwepo, unaweza kuona sasa kwamba utakuwa na macho lakini Utaona sasa mambo ambayo Roho Mtakatifu anakuonyesha. Yohana sura 14 mstari wa 15 na kuendelea inasema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Yesu anasema tukimpenda lazima tuzishike amri zake. Nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Msaidizi mwingine ndo huyo Roho Mtakatifu. Yesu alikuwa ni msaidizi kwa wanafunzi. Alikuwa anaongea na wanafunzi na wanafunzi wanamuona. Petro, nani, twende leo sehemu fulani, wanaondoka wanaenda, tufanye hiki, wanafanya. Lakini amesema atamleta msaidizi mwingine ambaye ni kama yeye tu, ambaye atakaa nasi hata milele, ambaye ndio Roho Mtakatifu. Sasa kwa ukiwa na Roho Mtakatifu utakuwa unaongozwa kama jinsi ambavyo Yesu alikuwa akiwaongoza hawa wanafunzi. Utaisikia sauti ya Mungu. Roho Mtakatifu ndio umeme unaoweza kuunganisha. Bila yeye hatuwezi kuisikia sauti ya Mungu. Mstari wa 17, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui. Kama ambavyo huwezi kuuona umeme, basi na Roho Mtakatifu huwezi ukamuona. Samueli aliitwa na sauti, tukisoma huku mbele, lakini hakuona nani anayemuita, kwa sababu ni Roho Mtakatifu ndiye alikuwa akimuita. Kwa haumuoni wala humtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yupo ndani yetu. Biblia inasema lazima uzaliwe mara ya pili, lazima uzaliwe kwa maji na kwa Roho. Na ukizaliwa mara ya pili, hapo ndio unampokea Roho Mtakatifu na unaweza ukaisikia sauti ya Mungu. Mstari wa 26 anasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Mstari wa 3, na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Ili uweze kuisikia sauti ya Mungu, ni lazima uishi na ulale katika hekalu la Bwana. Lazima uzungukwe na mazingira ya Mungu. Kuna maeneo mengi ambayo tunapenda kuwepo, maeneo ya starehe, maeneo ya burudani, lakini maeneo hayo hauwezi ukasikia sauti ya Mungu. Angalia katika masaa 24 ya siku yako, masaa mangapi unayatumia hekaluni mwa Bwana? Ni masaa mangapi unayotumia nyumbani mwa Bwana? Samueli alikuwa anaishi nyumbani mwa Bwana, lakini sio kuishi tu, alikuwa analala nyumbani mwa Bwana. Tafakari. Na ndio maana aliweza kuisikia sauti ya Mungu. Muda mwingi ukitumia kwenye mitandao ya kijamii, unaangalia posti ya fulani, nini kimetokea sehemu fulani, huwezi kuisikia sauti ya Mungu. Haya yote yanaizuia ile sauti ya Mungu. Kunakuwa na kelele nyingi katika akili zetu, tunashindwa kuisikia sauti ya Mungu. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 anasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Hamjui. Kwa hiyo kumbe sisi ndio hekalu la Mungu. Ni sawa ukisema uende kulala kanisani, lakini hekalu la Mungu liko ndani yetu. Kwa ni lazima hekalu liwe safi lililoko ndani yetu. Lazima muda wote tutumie kutafakari maneno ya Mungu, kuomba, kufanya kazi ya Mungu. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 16 nao anasema, tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai. Kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea. Sio kwenye hekalu tena, lakini katikati yetu Mungu atatembea, nami nitakuwa Mungu wao nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Basi wakati huo Bwana akamuita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Kwa baada ya Samueli kutimiza vigezo vyote ambavyo nimeviongea hapa, Mungu alimuita. Lakini bado alikuwa hajatimiza kigezo hichi kimoja na cha mwisho ambacho kinasema ijue sauti ya Mungu. Kwa mfano mimi sauti ya mama yangu naifahamu. Devi, nitaitika tu. Hata nikiwa nipo katikati ya watu, akisema Devi, nitajua mama ananiita huyu. Kwa sababu nimekuwa naye, nimekaa naye, sauti yake naijua, kwa hiyo haiwezi kunichanganya. Lakini ningekuwa sina mahusiano mazuri na yeye, angeniita katikati ya watu, ningechanganya, ningesema naye anayeniita huyu. Na sauti ya Mungu ni hivyo hivyo. Kwa lazima uijue sauti ya Mungu. Usipoijua sauti ya Mungu, hata Mungu akikuita bado utajua sio Mungu. Utahisi ni mawazo yako au utahisi ni kitu kingine tu kimekuita. Kuna sababu nilisema kwamba Mungu anaongea kwa sauti ndogo ya upole. Kwa lazima ujue tabia ya Mungu. Mungu anaongeaje? Hapa Samueli hakuijua sauti ya Mungu. Mstari wa 5, akamwendea Eli kwa haraka akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Eli akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili. Mungu wetu huwa ni mvumilivu. Samueli, Samueli.
Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Kwa hiyo shida ya Samueli, alikuwa na vigezo vyote vya kuisikia sauti ya Mungu, lakini shida yake alikuwa hamjui Bwana bado, lakini pia neno la Bwana lilikuwa halijafunuliwa kwake. Yohana sura ya 10 mstari wa 2 mpaka 4 inasema, aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Yesu huyo huwa anaingia mlangoni. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia. Sio kwa masikio haya, lakini naye huwaita kondoo kwa majina yao. Samueli. Kwa hiyo Yesu huwa anatuita kwa majina yetu, kila mtu kwa jina lake. Hata wewe Yesu ameshakuita kwa jina lako, lakini hujasikia bado. Naye awatoapo nje kondoo, naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Kwa Yesu huwa anatuongoza na sisi tunamfuata kwa sababu tunaijua sauti yake. Bwana akamuita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemuita yule mtoto. Kumbuka kuwa Eli, ile taa ilikuwa haijazimika bado, alikuwa bado ana Roho Mtakatifu ndani yake. Ndio maana alijua kuwa aha, hii sauti si sauti ya mtu, bali ni Bwana ndiye anayemuita. Kwa hiyo Eli alikuwa anaijua sauti ya Bwana, kwa kuwa pia alikuwa ni kuhani. Kwa hiyo akamwelekeza huyu mtoto akamwambia, Samueli, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda akalala mahali pake. Cha kuangalia hapa ni kwamba ili uweze kuisikia sauti ya Mungu pia ni lazima uwe na mtu ambaye anakufundisha jinsi ya kuisikia sauti ya Mungu. Ni lazima uwe unasikiza maneno ya Mungu, lazima uwe unasoma neno la Mungu, ni lazima ujifunze jinsi ya kuisikia sauti ya Mungu. Lakini zaidi tena inabidi uwe na mtu ambaye anaweza akakuongoza ili uweze kuisikia sauti ya Mungu, kama ambavyo Eli alimuongoza Samueli. Bila Eli kuwepo, Samueli angeendelea kuhangaika, kuhangaika na asingejua ni nani ambaye anamuita. Mstari wa 10, Bwana akaja. Bwana alivyojua kuwa Samueli ameijua sauti yake, akaja akasimama, akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Kwa tukijua kuisikia sauti ya Mungu, Bwana naye atasogea, Bwana atakuja, atasimama na ataita vile vile kama alivyokuwa akiita mwanzo. Lakini tofauti ni kwamba muda huu tunaijua sauti ya Mungu tofauti na mwanzo. Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatamwasha. Na hiyo ndiyo sauti ya Mungu. Naamini Bwana ana ujumbe ambao anatamani kukupa, ambao masikio yako yatakuwasha.